Ni kama wale tuliokuwa na Yesu, tunafanya shughuli zetu kwa sababu ya ubatizo wetu, alafu Mafarisayo wanajitokeza, sema wao wanaandamana na hawa wanajua wajibu wao wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kiutamaduni, wa maisha yetu ya nje. Na ninyi, wewe pamoja na hawa watu wako, ili kundi uliloliunda la hawa watu 12, mnalipa kodi? Sababu tunajua huku kodi kadiri ya mafundisho yako wewe Yesu ina udhambi mwingi mno, na wewe unaongelea kila kitu dhidi ya dhambi, yaani unapiga dhambi marufuku kwa hali na mali, kwa nguvu zako zote unapingana kabisa na mazingira ya dhambi na dhambi yenyewe. Lakini sisi kila siku tunalazimishwa kulipa hii kodi yenye udhambi dhambi ndani. Sasa ndio akasema ngoja leo tumtege, ni halali kulipa kodi au si halali? Kwa sababu walijua katika kulipa kodi kulikuwa na namna ya kuingiza dhambi ili kuzikusanya pesa. Yaani mbinu zinazotumika kwa lengo la kupata zile kodi zilikuwa ni mbinu za kidhambi dhambi. Sasa ndio maana Mafarisayo wanamtegea Yesu wakitaka awaambie, lakini walikuwa tayari na jibu. Mbinu zinazotumika haziendani na neno la Mungu, haziendani na amri za Mungu. Sasa utuambie ni halali si halali? Sasa katika Injili hiyo ya Mathayo sura 22 kama tulivyosikia aya 15 hadi 22, Yesu anawaambia ni halali kulipa kodi. Anayetoza kwa mfumo wa dhambi, dhambi hiyo iko juu yake, lakini wewe timiza wajibu wako kulipa nini? Kodi. Na unaambiwa tenda wema, usimuogope huyo mkubwa, wewe tenda wema. Kulipa kodi ni jukumu lako. Jukumu lako ni kulipa kodi, kwa sababu inahitajika kwa mambo ya hapa duniani. Tunahitaji serikali, na serikali lazima tuipe ushirikiano ili tupe huduma zake. Ndicho Yesu anachotuambia kama wafuasi wake. Kwa sababu hiyo, semina hii kwa sisi wafuasi wa Kristo ni semina ya wafuasi wa Yesu wanaokubaliana na uhalisia wa maisha ya mwanadamu kwamba duniani maisha ya kisiasa hayakwepeki. Ni lazima kama waumini wafuasi wa Yesu, tukiwa taifa la Mungu linalosafiri kuelekea mbinguni, tukiwa tumeshikamana na watakatifu walioko mbinguni, tukiwa chini ya Yesu, kutoa ushirikiano ili kuunda mifumo ya kisiasa mwanadamu ahudumiwe. Ni tamko la Yesu mwenyewe aliyeunda ili kanisa, aliyelianzisha ili kanisa. Kwa hiyo Injili ya Mathayo sura 22 aya ya 12 mpaka ya 15 na kwenye Injili ya Marko nadhani sura ya 12 mtakutana na fundisho hilo hilo. Kwa hivi wapendwa wanasemina, tunaanzia hapo. Kama wafuasi wa Yesu tunaridhia kwamba siasa inahitajika ili maisha hapa duniani yaweze kuendelea, ili na sisi tuweze kufanya kazi zetu za kiimani za kuendelea kulihubiri neno la Mungu ili mwanadamu aongoke na hatimaye afikie wokovu. Ili Mungu ajenge ufalme wake hapa duniani unaoonekana, tunahitaji siasa, tunahitaji uchumi, tunahitaji maendeleo ya utamaduni, maendeleo ya teknolojia. Tunahitaji mahitaji yote hapa duniani yaratibiwe kidunia. Kazi yetu kubwa tunayoambiwa, anatuambia Mtume Paulo, tuyashiriki hayo mambo yanayoongozwa na serikali tukiongozwa na wema. Tusimwogope mwanadamu. Mungu anakubali kwamba awepo mmoja wa wanadamu kutuongoza na kututawala, na anaweza katutawala bila kumheshimu Mungu, ama anaweza katutawala akiwa na mheshimu Mungu. Wote wawili tunaambiwa sisi tutimize wajibu wetu bila kutenda uovu ndani yake. Unaambiwa utakapokuwa unadaiwa kodi ili watimize jukumu fulani, usianze kusema mbona kiongozi mwenyewe anayekusanya kodi ana matatizo haya, haheshimu haki za binadamu, amefanya hiki na hiki na hiki.
Tunaambiwa hiyo sio kazi yetu, sisi tutimize wajibu wetu. Hizo sehemu mbili za maandiko matakatifu katika Agano Jipya ni msingi wa kwanza. Lakini tunakubali kwamba sisi kama kanisa tunashiriki shughuli hizi za kisiasa, za kiuchumi, za kimaendeleo tukiwa tunaongozwa na mafundisho ya mababa wetu wa imani, mitume. Hao ndio mababa wetu wa imani, ndio waliopokea yale majukumu kwa Yesu. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika mafundisho yangu. Mafundisho hayo ambayo wameagizwa mitume na wale mahalifa, wale wanaochukua nafasi za mitume, maaskofu na wasaidizi wao mapadri mpaka katekista. Mafundisho hayo yamekuja kwa njia ya maandiko matakatifu kama tulivyosikia, lakini mengine yamekuja kwa njia ya mafundisho ya hawa viongozi wenyewe wanaoanza na mitume, ambao yamewekwa katika mkusanyiko maalum wa mafundisho ya Kanisa Katoliki juu ya siasa, juu ya uchumi, juu ya utamaduni na juu ya maendeleo ya sayansi mbalimbali. Tunayo mafundisho ya kutuongoza namna ya kushiriki hizo shughuli. Hatushiriki tu kwa sababu Yesu amesema mkashiriki. Tunashiriki kadiri ya utaratibu uliopangwa na Kanisa Katoliki. Na hii haiingiliani kabisa na uhiari wako wa wewe kuchagua kuwa Tanzania au kuwa Kongo, kuchagua nchi au kuchagua chama chochote unachotaka au kutokuwa na chama. Misingi hii unaichukua kwa sababu inajikita katika kumtukuza Mwenyezi Mungu na katika ubinadamu wa mwanadamu. Haiwezi kuwa ni misingi inayokufanya utofautiane na mwanasiasa yeyote aliye halali kuongoza binadamu. Na ndio maana misingi hii tunaitafakari kwa pamoja siku ya leo kabla ya kuanza semina yetu vizuri. Tuna misingi maalum juu ya mafundisho ya Kanisa Katoliki. Msingi wa kwanza wa sisi kama wafuasi wa Kristo, na hili ndilo fundisho linalopasa kutuongoza katika shughuli zote za kisiasa, kiuchumi, kimaendeleo, shughuli za kidunia. Msingi wa kwanza unaitwa msingi wa utu wa mtu. Misingi iko sita. Huu ni msingi wa kwanza, utu wa mtu. Kwa wale wanaotumia Kinyamwezi unaitwa human dignity, ndio inaitwa hivyo. Father Kobero anacheka. Human dignity, hicho ni Kinyamwezi, sio kile cha zamani cha siku hizi, kinafundishwa kwenye sekondari zote za kata. Human dignity. Msingi huu wa utu wa mtu, msingi wa mtu, utu wa mtu ni msingi ambao unakualika wewe mwanakanisa, mfuasi wa Yesu, unaongozwa na maandiko matakatifu tuliyoyasikiliza, unaongozwa na mafundisho ya Yesu. Msingi huu unakuambia katika shughuli zako zote unaposhiriki kisiasa, unazozitenda, ama kwa kuwa na majukumu ya kisiasa, sijui ni diwani, sijui mwenyekiti, ama mwalimu, ama daktari au nani, unapofanya hizi shughuli za kisiasa utambue kwamba unahudumia binadamu ambao wana hadhi ya utu unaofanana, na jukumu lako ni kuenzi, kuendeleza, kuutunza, kuulinda na kuutetea utu wa huyu mtu, utu wake, ile hadhi yake ya utu. Kama we ni polisi, unajua huyu ni mhalifu, unaambiwa kumbuka kwamba huyo mhalifu unayemkamata kumpeleka gerezani ni mtoto wa Mungu. Nyinyi ni mna baba moja na huyo baba yenu ni Mungu Muumba. Kama ndugu yako katika utu, katika kuwa na baba moja, katika kuwa na mkombozi moja, ambapo wewe na huyu mhalifu sio muda mrefu wote mtakuwa mbinguni na mtakuwa mkiimba haleluya na kushangilia pamoja, umtendeeje?
Kwa sababu mbinguni wote mtafurahi. Ukimtendea tofauti na furaha, wewe utaenda kwenye huzuni, yeye ataenda kwenye furaha. Kwa sababu hujui, anaweza katubu katika uovu wake, katubu na akaongoka. Na kwa Mungu wakati uliokubalika ni lini? Wakati uliokubalika kwa Mungu ni lini? Kwa hiyo usiseme huyu kwa maovu yote aliyotenda miaka 50 ataenda motoni. Dakika ile ya sasa anaweza kusema, Baba, yani stahili hata kuwa hapa mbele yako. Ila sasa ya nyuma huko na yakataa yote. Mimi nakutafuta wewe tu. Nisamehe. Nayatambua, nayajuta, na hata ungenipa fursa ya kuendelea kuishi, hawa watu walionichoma petroli nisingerudia tena haya. Anasamehewa. Sasa apita purgatorio pale siku mbili tatu. Pale ukuta yeye yuko kwenye kamati ya mapokezi wanaoingia mbinguni kesho. Uona kufa yeye ana smile kwa sababu ulimnunia. Ukashangaa anashindwa kukupokea kwa sababu hamtaendana, yani nyuso zenu hazitafanana. Kwa hiyo utu wa mtu ndio tunaambiwa uwe msingi wetu wa kutimiza majukumu yetu ya kisiasa. Unapotenda lolote la kisiasa, hakikisha utu wa mtu, mwanadamu anakwezwa, analelewa. Nadhani ili mngeweza kujifunza kwa kina mama. Anakuwa na watoto 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 mpaka 12 zamani. Hata siku hizi wako mama wana watoto 12, lakini watoto wake wote, pamoja kwamba anaweza kumpenda huyu kuliko huyu, lakini anapo huyu ambaye huwa hamsikilizi, akiugua, akili yote na moyo wote unahamia kwa mgonjwa ambaye huwa hampendi. Si mnaona kina mama walivyo? Eti mama uliosoma neno la Mungu, si ndivyo ilivyo? Yule mtoto ambaye hamsikilizi akipata shida, yaani mama wote unahamia pale, as if wale wengine hawapo. Msingi wa pili ni msingi wa mshikamano. Katika shughuli za kisiasa tunaongozwa na msingi wa mshikamano wa kijamii, wa kibinadamu, wa kiimani. Kwa Kisukuma unaitwa Principle of Solidarity. Ule wa kwanza Principle of Human Dignity, inaitwa Principle of Solidarity. Msingi wa mshikamano. Msingi wa mshikamano. Unaambiwa unapolitenda la kisiasa hakikisha umefungamana na wenzako. Usifanye kitu kinachosambaratisha wenzako. Fanya kitu ambacho kisiasa kinawaunganisha wote. Usifanye kitu kisiasa kinachounda mfumo wa ubaguzi. Fanya kitu ambacho kinafanya watu wanajisikia wamoja, wako kitu kimoja. Umoja unaimarishwa wa binadamu, wa raia, wa kijiji, wa kitongoji, wa mtaa. Solidarity. Lakini sisi tunaongezea solidarity hii iwekewe ile hamira ya Ukristu wetu, tunu zetu za Kikristu, upendo, amani, viwe humo ndio vinavyotufanya tushikamane. Bila upendo na amani hatuwezi kuwa na mshikamano, si kweli jamani? Kwa hiyo ndani ya huu, sijui napiga kura, nihakikishe kwamba hii kura inamchagua mtu atakayekuja kuunganisha watu, atakayekuja kufanya watu wapendane, atakayekuja kufanya watu wasaidiane, atakayekuja kufanya watu waheshimiane. Solidarity. Sio kuchagua mtu atakayekuja kuwakomesha kina fulani. Usifanye uchaguzi kwa sababu watu waje wakomolewe. Hapana, sisi tunafanya uchaguzi, tunamchagua diwani ambaye atatufanya wote tupendane, tushikamane, na wale wanyonge wajisikie ni sehemu huru ya kijiji, ya kata, ya jimbo, ya nchi. Msingi wa tatu ni msingi wa mamlaka za juu kutambua uhuru au mamlaka ya zile taasisi za chini. Msingi huu kwa Kiingereza unaitwa Principle of Subsidiarity. Huu ni msingi muhimu kwa sababu unaambiwa nyinyi wa mamlaka ya juu msiingilie mamlaka za chini. Kila mamlaka itimize wajibu wake na ifanye kazi zake kwa uhuru. Kama ni mipango tufanye hivyo. Madaraka kijijini, Madaraka mikoani, halmashauri ziwe na mamlaka zake, najisikie uhuru kufanya anayotaka, sio mamlaka za juu kwanza kupangilia familia, mleje watoto, watoto waamini nini, watoto wasome shule gani. Hilo ni jukumu la wazazi. Wazazi wanachagua shule ambayo wanataka watoto wao wasome. Wazazi wanashiriki kuona kwamba watoto wetu wafundishwe nini kuhusu maadili. Wazazi wana uhuru wa kuchagua dini watoto wao wanaoitaka, sio serikali ianze kuambia watoto waamini dini hii. Taasisi ya familia inakuwa na uhuru na mamlaka kwa yale yanayohusu familia yao. Nyinyi mnaweka vigezo, watoto wawe na afya njema, wapate elimu bora, waende hospitali, lakini ni juu ya mzazi kuchagua hospitali aende ipi, mtoto aende shule gani, mtoto asali nini, afanye nini na kadhalika.